Je, unafahamu kimbunga ni nini? Kulingana na shirika la hali ya hewa ulimwenguni, kimbunga cha tropiki ni dhoruba inayozunguka kwa kasi ambayo huanza juu ya bahari ya tropiki. Kimbunga cha tropiki katika bahari ya Hindi kina nguvu zaidi kuliko dhoruba ya tropiki. Kimbunga Hidaya ambacho ni mfano wa kimbunga cha tropiki kilianza kujikusanya siku ya Jumatano kusini mwa bahari ya Hindi kuelekea mashariki mwa Tanzania na kaskazini mashariki mwa visiwa vya Komoro. Kilipewa jina la Hidaya na idara ya utabiri wa hali ya hewa Ufaransa, Meteo France La Réunion, huku mamlaka za utabiri wa hali ya hewa zikifuatilia magharibi kaskazini kati ya Mei tarehe 2 hadi tarehe 4 mwaka 2024. Kimbunga cha mwisho kuikumba Tanzania kilikuwa mnamo mwaka 1952, wakati huo koloni la Tanganyika, na kilitua mkoani Lindi katika pwani ya kusini ya Tanzania. Sasa, athari za kimbunga cha tropiki ni zipi? Kimbunga kinaweza kusababisha hasara kubwa zinazotokana na upepo mkali, mvua kubwa zinazosababisha mafuriko na kuathiri vibaya maeneo ya pwani. Athari ya kimbunga inategemea na nguvu yake, mwenendo wake, ukubwa wake na jinsi kinavyopokewa na hali ya eneo maalum kama ukubwa wa ardhi. Unastahili kufanya nini iwapo umejipata katikati ya kimbunga? Kwanza, pata taarifa za uhakika kutoka vituo vya hali ya hewa pamoja na serikali na endelea kufuatilia mara kwa mara. Pili, sogea katika sehemu salama, hususan kama unaishi kwenye maeneo ambayo yamo katika hatari ya kuathirika na kimbunga. Tatu, weka akiba ya vitu muhimu kama maji, chakula, dawa na vifaa vya huduma ya kwanza. Nne, hakikisha milango, madirisha, paa la nyumba yako zipo thabiti. Na tano, epuka kukaribia maeneo ya maji kama mto na bahari. Ni vyema kufuata hatua hizi kwa usalama.